Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Endeleza sajili zao na siku ya jana winga teleza kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, namzungumzia Dickson Ambundo, alitambulishwa rasmi kuihudumia Young Africans. Wenyewe Yanga wanasemaje kuhusiana na zoezi zima hili la usajili na jinsi linavyokwenda?
Ya, sisi tunaendelea kukamilisha zoezi la usajili kama ambavyo nimesema. Zoezi la usajili lina maeneo mawili. Eneo la kwanza ni hilo la watu wanalijua la kutambulisha wachezaji, wanatambulishwa, lakini eneo la pili ni la kuhakikisha kwamba zile dokumenti na vitu vingine vinawekwa kwenye system na inakuwa full registered kwenye mtandao, kwa maana kwamba sasa mamlaka zinawaidhinisha wale, zinawahamisha kutoka timu waliokuwa kuja kwenye timu yetu ya Yanga. Kwa hiyo zoezi hilo linaendelea nalo liko kama 80%. Tumewekeza kama wachezaji wawili au watatu kwa ajili ya kuingiza kwenye system. Na zoezi hili kwa maana hiyo likishakamilika ndio tunakuwa tumekamilisha usajili kwa 100%. Kwa hiyo kwa maana ya kutangaza wachezaji, jana tumemtangaza rasmi Dickson Ambundo na ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wako kwenye msafara. Kwa hiyo sisi usajili wetu kwa msimu huu tuseme kwamba tulisajili wachezaji 12, kwa maana wachezaji 8 wapya na 8 wa kigeni na 4 wa ndani. Kwa hiyo hawa tayari kila kitu kimekamilika. Process ambazo zinaendelea sasa hivi, kama watu hawajajua kuna wawili wa kimataifa hawajatangazwa, basi ndani ya siku mbili hizi tutatangaza hao wawili wa kimataifa na nani, alafu safari ya kuelekea Morocco itakuwa imekamilika.
Ambundo ni kati ya wachezaji wapya ambao wameshiriki michuano ya Kagame ambayo mlitolewa na alionekana akifanya vizuri, lakini mwingine ambaye alionekana akifanya vizuri ni Ukonde. Vipi kuhusiana na yeye pia? Young Africans bila shaka mtakuwa mmeridhishwa na yeye na yuko katika listi ya wachezaji ambao huenda wakatambulishwa kwamba ni mali ya Yanga.
Tusubiri, lakini sidhani kwa sababu kwa wachezaji wa kimataifa kwa orodha ambayo tumekuwa nayo sidhani kama yupo, kwa sababu mapendekezo ya mwalimu kwamba tumuone na namna ambavyo amecheza, nadhani hakukuwa na nafasi ya kusema kwamba tunaweza tukampa contract, lakini tusubiri, ila nadhani katika hali ya kawaida sidhani kama yupo katika orodha ambayo tumekuwa nayo ya safari kuelekea nchini Morocco, kwa sababu tulitakiwa kwa mujibu wa ku offload wachezaji, tume offload wachezaji 8 kwa waliomaliza mkataba na wale ambao tumekubaliana kwamba mkataba tuisitishe ni 8, na tayari katika maingizo mapya ukiangalia ukihesabu kutoka kwa wale tuanza kuwatambulisha kuanzia kwa Diarra, Mayele kuja kwa nani huyu Makambo, tayari ukija kuhesabu hapa kina Aucho tumefikisha 6. Kwa hiyo bado wawili ambao mimi ninao kwenye orodha tayari na yeye hayumo. Kwa hiyo nadhani ni bahati mbaya kwamba inabidi akatafute sehemu nyingine au itabidi asubiri dirisha dogo kama mambo yatakuwa mazuri.
Kwa local player Ambundo bila shaka ndio atakuwa amehitimisha mchakato wenu wa usajili kwa wachezaji wazao.
Tumesajili 4 tayari tushakamilishana nao. Kwa hiyo katika kuhitimisha, kwa maana ya kuhitimisha bado mmoja hajatangazwa. Kwa hiyo atatangazwa rasmi nadhani leo mchana. Kwa hiyo watabakia hao wawili ambao tunataraji wanaweza wakaingia leo usiku na kesho watatangazwa. Kwa hiyo Jumamosi itakuwa ni kukamilisha vipimo vya COVID pamoja na chanjo kwa ajili ya tayari kwa ajili ya safari siku ya Jumapili.
Na timu yenyewe inaanza kujikusanya lini kwa ajili ya kujiweka sawa kwa safari hiyo?
Kesho tarehe 13 ndo timu wa wachezaji wanaanza kuwasili, lakini tayari nimeshakuwa nawasiliana na meneja, anawasiliana na wachezaji, lakini pia na mimi nawasiliana na wachezaji, tunakutana nao tayari. Ditra Mchimbi amekwisha wasili, tayari kina Kibwana wako njiani, kwa sababu wako karibu tu hapa. Mauya ameingia Dar es Salaam ananiambia. Kwa hiyo wameshaanza kuja kwa ajili ya kesho kuripoti na kwenda kufanya vipimo vya COVID kama ambavyo tumepanga kwamba kwa timu nzima tarehe 13 watakwenda kwa ajili ya vipimo pale Muhimbili, wale ambao washafika. Kwa hiyo wale ambao walikuwa mbali Kina Nchimbi ushaingia Dar es Salaam na jana tulikuwa nao pale kwenye uzinduzi wa duka la mchezaji wetu Ramadhani Kabwili, Kabwili Sportswear pale Tabata. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wameanza kuitikia mwito kwa haraka zaidi.
Bwana, sawa sawa, huo ni mustakabali wa kikosi cha Yanga kwa usajili, lakini pia hali halisi na mipangilio mizima, hasa katika wakati huu wachezaji baadhi wakiwa wanarejea, wale ambao wamesajiliwa, kuna taratibu za kupima COVID na mambo mengine mengi, lakini Ambundo tayari shughuli imekwisha.
Ambundo saisha cheza. Mimi habari iliyonivutia hiyo ya duka la Kabwili.
Tayari Niliona mwisho pale.
Ukaongeza na nini? Ukaongeza na anauza nini?
Anauzaga mbwa.
Anauza?
Mbwa mimi amewahi kuniuzia mbwa. Kabwili anaonekana dogo mjanja mjanja.
Jasiriamali.
Maisha ya nje huko. Sana duka umri ule.
Inakuwa sio mara ya kwanza, sio duka lake la kwanza. Wakati ule anakuja tu Yanga alishakuwa na duka Kinondoni.
Safi.
Alifungua duka la nguo Kinondoni, sema hicho
Anaonekana.
Na hapo ni miaka 21.
haikwenda sawa.
Kwa ni biashara ambayo anazielewa. Safi sana kuwekeza sehemu nyingine, usitegemee tu mshahara.
Safi sana.
Au vipi?
Kabisa.
Maisha yenyewe ya soka ya Tanzania ndo haya haya.
Ni kweli kabisa.
Sawa, lakini afya za wachezaji ni muhimu.
Sawa.
Right?
Afya ni muhimu sana na huenda kuna wale ambao walikuwa wameumia, labda tupate nafasi ya kusikia ripoti kutoka kwa daktari wa timu hiyo Sheikh Ngazija.
Labda tu nikusaidie kwa swala la majeruhi. Wakati tunamaliza msimu na tunaingia kwenye mashindano ya Kagame, hatukuwa na majeruhi, ila tulikuwa tuna wachezaji wawili ambao walikuwa wanaendelea na mazoezi madogo madogo, lakini hatuwahesabu kama ni majeruhi kwa sababu wameshapona, walikuwa wanaendelea na mazoezi ya kawaida.
Na wakumbushe wasikilizaji na wanamichezo ambao wanatufuatilia hivi sasa, ni wachezaji gani hawa ambao walikuwa na majeraha madogo madogo na hivi sasa unawahakikishia mashabiki wa Yanga kwamba wachezaji hawa wako fiti kwa ajili ya msimu mpya?
Mapinduzi Balama ambaye kwa muda mrefu alikuwa na majeruhi ambayo yalihitaji utaalamu wa kibingwa ambao alifanyiwa nje ya nchi, anaendelea vizuri na anaendelea na mazoezi. Wa pili Yasini Mustafa, naye alikuwa na matatizo kidogo ya nyonga, lakini naye pia tulimalizia na matibabu ya ngazi ya kibingwa ambayo alifanyiwa pale hospitali ya taifa Muhimbili, naye tunashukuru anaendelea vizuri.
Maendeleo yao unayonaje? Watakuwa wako fiti hadi pale msimu unapoenda kuanza?
Matumaini yetu ni kwamba awe fiti, lakini mambo mengine inategemea na kudra ya Mwenyezi Mungu. Unaweza useme yuko fiti kwa ajili ya tatizo alilokuwa nalo, lakini baadaye anapata tatizo lingine. Kwa matatizo ambayo tuliwaacha nayo au anaendelea nayo ambao walikuwa nao tangu mwanzo, wako vizuri. Kwa hiyo Mungu akijalia tutakuwa nao mwanzo mwisho.
Kwa hivi sasa tunaona kuna usajili unafanyika, lakini wachezaji, swala la vipimo kidogo imekuwa kama ni kitendawili hivi.
Swala la vipimo kwa upande wa wachezaji wa Yanga liko wazi na la miaka yote. Ni la miaka yote, kwa maana kwamba wachezaji wote ambao wanasajiliwa na timu ya Yanga wanavipitia vipimo kuanzia vipimo vya kawaida mpaka vipimo vya kibingwa. Kwa hiyo swala la vipimo kwa upande wa Yanga ni swala la kawaida na ni swala ambalo linakuwepo muda wote, kuanzia vipimo vya kawaida mpaka vipimo vya kibingwa. Vipimo vya kawaida kama vile uzito, urefu, macho, shinikizo la damu, hivi vya kawaida, na vya kibingwa ni kama vile labda kuangalia hali ya moyo, hali uwezo wa mapafu na viungo vyote vya ndani, wanafanyiwa kama kawaida,
Kwa hiyo unawahakikishia mashabiki wa Yanga kwamba wachezaji hao ambao wanasajiliwa wamepitia vipimo vya afya,
na wanaendelea kupitia, na wote ambao watasajiliwa wataendelea kupitia vipimo vya kawaida na vipimo vyote vya kibingwa ili kujua utimamu wa mwili na akili.
na wote ambao wametambulishwa wameshafaulu vipimo vya afya.
Utaratibu ndio hivyo unaendelea hivyo, utaratibu unaendelea hivyo. Yeyote anayekuja anawekwa kwenye vipimo, anafanyiwa kama nilivyosema, za kawaida na za kibingwa.
Bana, sawa sawa.